Yeah, oh mama. Yeah, mama. Oh. Dawa kachume mti ule mama we, kachume mti ule. Dawa kachume mti ule mama, kachume mti ule. Dawa mvumbasi dawa mama, kachume mti ule. Dawa chume mti ule mama, kachume mti ule. Dawa mvumbasi dawa mama, kachume mti ule. Dawa chume mti ule mama, chume mti ule. Dawa haya madiradira we mama mti ule dawa oh, kachume mti ule we dawa mama dawa mti ule.
Samahani nimekuja. Najua nimekuingilia katika kazi yako, lakini lengo la kuja hapa nataka uniongezee nguvu katika kijiji changu ili niweze kuwashinda wachawi wenzangu wakina Mkojani na wengine. Najua wewe una nguvu kuliko wote na hakuna anayekushinda wewe.
Madiradira, wewe ni nani na ni nani aliyekwambia kwamba mimi nawapa watu nguvu? Labda nikwambie kitu kimoja usichokijua binti. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia wanadamu, lakini wewe unavyoonekana si binadamu wa kawaida. Wewe ni muuaji, alafu wewe ni bado binti mdogo sana. Hiyo kazi uliyokuwa nayo haikufai.
Sawa, fikiria ofa yangu. Nipo tayari kukupa sadaka au kafara ya aina yoyote ile unayotaka.
Sina haja ya ofa yako wala kafara yako. Naomba utoke katika mji wangu kabla sijakufanya kitu kibaya. Toka! Tanda lupete na mali au nipa fruit. Madiradira. Haya.
Utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu.
Kuna mdudu na mdudu eh? Naona wanalia. Nani? Nani?
Nikaondoka muda wote. Muda wote naweza nikaondoka. Na nilijiapiza mwenyewe kwamba nije nikae kwa kujiachia. Ila lakini ninapojiachia nazidi kuumia. Wewe si unaniambia wewe kwamba baba yako ndio alikuwa na nani anarukaruka na anafanya fanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Hasa mbona hayupo na mimi naona kuna vitu vya ajabu ajabu tu vinatokea. Yaani huko ndani sijalala saa hizi. Na binuliwa binuliwa kama vile ni nguo ya mtumba na inakaguliwa wapi ilipotoboka. Kuna nini kinaendelea huko ndani? Unacheka?
Yaani baba mdogo, mimi sijui nikajua unanitia nini. Sijui labda kuna moto umetokea humu ndani, sijui mashoti yametokea, mashoti ya umeme. Kumbe unanitia vitu vyenyewe ndo kama hivi.
No?
Yaani sasa na utu uzima wote huo jamani, unaogopa kweli? Mimi nimekaa humu ndani siku ngapi kabla hujakuja?
Hivi mimi nisiogope kwani nimekuwa mtu udongo eh? Na mimi leo tunafanana. Pale nimekula chips pale. Chips nini? Nini? Supu pale ya utumbo na mikate. Nikatoka hivi hapa chips wewe umekula, mimi nimekula.
Baba mdogo, mimi naona leo wewe hutaki kulala, unataka kukesha. Basi kaa unilinde. Mimi naenda kulala.
Weka njuju. Una kanjunju eh? Ha? Mama. Mtoto na mbao. Huyu anaruka. Mnirusherushe. Mtakunipiga gwaride, mmejipanga hivi. Mbao. Mapao. Ah, Mungu wangu. Tusingizi sina.
Kwa hiyo leo umeamua kuja kwenye kilinge changu? Ha?
Jamani,
Ina maana huko kote hautosheki. Hadi kwenye kilinge changu ndio kukichafua kilinge changu.
na Waswahili wanasema sio kubali kushindwa sio mshindani. Yaani nimekuja hapa kwa sababu nimekuangalia wewe kweli ni mganga kweli. Kila nilivyopambana, nimeenda mashariki na magharibi, nimepita kulia na kushoto, nimegundua kabisa wewe sikuwezi. Mie ni nani nikatae kuja wewe kunipa karama zako ulizojaliwa? Na kilichonileta hapa Asha kumsema tusi ni kunipa utamu. Nautaka huo utamu.
Kwa hiyo unautaka utamu wangu.
Nautaka.
Ah. Mbona unataka usumbufu? Mbona wewe msumbufu sana?
Na sio msumbufu wewe, unachotibia ndo nachotaka hicho hicho. Nataka utamu utamu. Mama ikaiongezea kitu iwe tu utamu utamu.
Iko unachokiongea uko sahihi
100%.
au ndio umekuja majaribio?
Sijafuata majaribio.
Hapa uwanja huu sio wa majaribio. Huu uwanja wa mganga. Wa mganga yenyewe anatibia kwa kutumia utamu. Usifanye masiara bwana.
Na nautaka huo utamu.
Ndio unautaka eh?
Mkuu, leta. Walete. Si hautaka?
Nautaka
Walete.
Niwalete.
Piga makofi. Piga makofi.
Kinyamkela, kinyamkela, kinyamkela mama, kinyamkela mama, kinyamkela, kinyamkela mama, kinyamkela. Nani kakojoa, kilinge kinanuka.
Huyu hapa.
Ya binadamu Amekuja kuchukua tiba, anataka utamu. Unataka tiba?
Na utamu pia nautaka.
Unataka utamu?
Vyote.
Unataka utamu?
Nautaka.
Nikakupa utamu, utaniweza mjini?
Nautaka utamu. Mimi napiga kokote baharini na nchi kavu. Mimi beach boy. Waulize watoto wa Libya. Mimi beach boy kweli na kuweka kokote.
Nikupeleke ujinini?
Sio jinini tu, nipeleke hata kwa Mparange tunaenda. Mjinini karibu hapo.
Nataka mpanange
Twende kokote Buza tunaondoka tu.
ya saidi ya mganga, tumpeleke kwenye chumba chake cha maangamizi kile, nataka tukamwangamize huyo.
Yaani utajuta kokote baridi.
Kijana,
Baba mganga.
ajiandae twende.
Niko tayari hapa, nishajifunga. Utajuta leo. Nazijua karanga kilo 2.
Njoo nikupe kifurushi, kimejaa, kimekaa, kinasubiri wewe nikuangamize.
Nakuja. Umo umo. Wewe ndo napenda mambo yangu, ndo mambo ninayoyapenda hayo. Awe nye boma kam mnibandika, njoni mnibandue. Iya, bwana wewe bwana mganga. Njoni bandue bwana, hapa sipawezi. Ai, nimekwisha hii. Haya, njoni tumalize biashara jamani, niingie huko ndani tusameheane. Haya, tufanye twendi huko Buza. Haya, tuishi hapa hapa tu. Navimenya. Ai.
Ndiyo, ongeeni, nawasikia jamani.
Mkuu, sisi bwana tumekuja hapa. Mkuu, mambo yamezidi kuwa magumu mno, na ndio maana nimekuja hapa na msaidizi wangu Mkojani. Amekuja na vita mno, yeye na mwenzie wanatutafuta, wanatupelemba kweli kweli. Sasa mwishowe tutapoteza maisha yetu, na sisi bado tunayapenda hayo maisha. Uongo
Mkulungwa, labda niongeze ongezee udambo udambo kidogo hapa. Sasa sisi kwa kweli mimi mwenyewe maisha yangu nayapenda. Sina nayapenda. Oh, nione hivi hivi. Sasa nahitaji utusaidie. Tusaidie baba. Au
hapo sawa.
Nimewasikia, nimewasikia vizuri sana, ila kwa maono yangu hii vita ni ndogo sana sana. Tutachokifanya kitu kimoja, tutakwenda kwenye mizimu sote, tutakwenda kuomba na kutakuwa hakuna shaka yoyote. Shughuli zetu zitakwenda vizuri, hakuna uharibifu wowote na wala hakuna ubaya wa aina yoyote.
Bwana mkuu, sisi tunashukuru sana. Kama tunaenda kwenye mizimu, twende tukafute kabisa. Mimi hata nitoe dozi zangu kwa kutumia utamu, uendelee kama kawaida.
Kwanza nataka niwaulize, huyu Mkojani nani? Ashindane na mizimu ya kwetu, yeye nani? Hebu mnamwona Mkojani?
Simuoni mimi.
Kimvuli tu, hakuna kitu hapa, hakuna kitu kinachoitwa Mkojani.
Hamna kitu.
Tunakaa mnapoteza muda, Mkojani nani? Haya, sasa nani? Tushamaliza, nendeni mkafanye shughuli zenu. Mimi sijapenda mke wangu kwa hali uliyoionyesha na wageni.
Sijaipenda hata kidogo.
Nisikilize mume wangu, nikwambie kitu. Haya mashindano ambayo unaanza kuyaleta sasa, madhara yake ni makubwa sana, yaani ni makubwa mno. Hivi kwa nini usiachane na hizi habari mume wangu eh? Wewe inakupa faida gani? Hivi leo ukija kufa wewe mimi naishije eh? Mimi sipendezewi na hiki kitu ambacho nakifanya mume wangu. Kwani hutaki kunielewa? Ila kumbuka haya mashindano ambayo unaanza kuyaleta sasa, wewe ukiyajua haya, wenzako yanajua yale. Hilo inabidi usisahau.
Kidawa, mimi nimeshaipima hii vita ndogo sana, na kama ningeona vita hii kubwa na ina vikwazo, mimi nisingeingiza miguu yangu. Nimeingiza kwa sababu vita ndogo. Tatizo liko wapi hapo?
Mimi nimekuelewa mume wangu. Wewe unaweza ukasema tatizo hakuna, lakini mimi tatizo lipo. Hivi leo ukija kuniacha mimi mwenyewe naishije eh? Mimi naishije? Na unajua kwamba mimi nakupenda mume wangu. Leo ukija kufa, hebu naomba unielewe basi mume wangu, mbona unakuwa hivyo? Mimi sipendi.
Mke wangu, nimekuelewa yote uliozungumza, mimi nimekusikia. Naomba kuwa huru, mimi sitodhurika na hakitotokea kitu chochote juu yetu, tutaendelea kuishi kwa amani. Ama kweli mke wangu unanipenda.
Naogopa sana mume wangu, chochote kitakachotokea naogopa, na ndio maana nakuwa na hofu na wewe.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu,